Nyingine nitakupolepweta, katoka nitajuta, itatoka niseme kusema nyimbo kibao. Kwa hiyo kwanza mimi nashukuru sana kukutana na mkubwa na kunipa nafasi mpaka kuwa vile kwenye Moto Bendi, lakini pia Aslay ana mchango mkubwa sana kwa sababu unajua angekataa yeye kwa sababu alishapata jina, angekataa yeye kusema kwamba mimi sitaki kuimba na nyinyi kwenye nyimbo hii, nyinyi kila mmoja apambane na hali yake, inawezekana Moto asingetokea. Au labda angekubali tu kuimba na mimi, wale wengine wasingewaita, lakini yeye ndio alitoa wazo, mwite Malomboso, mwite Enoki, wakaja. Kwamba alikuwa hana kinyongo na roho mbaya na kitu kama hicho, akatengeneza kile kitu mpaka ikatokea Moto na ikafanya vizuri. Hivyo kwa hiyo mimi namshukuru mkubwa, lakini wakina Aslay pia ambao walisababisha mpaka ya Moto kuwa. Kwa sababu mimi naamini kabisa nyimbo yetu ya kwanza ilitoboa. Sio kwa kuwa tulimba sana vizuri sisi, si tulimba vizuri, lakini pia kwa sababu ya nguvu ya Aslay. Aslay alishakuwa na jina, watu walikuwa wanampenda sana. Kwa hiyo alivyoonekana yupo mule na nyimbo kali ikatoboa na ikaja ikaenda. Kwa hiyo mbele sasa tukawa tunabebana, sisi tunapendwa, inapendwa, hivyo tunabusia, lakini yeye alitubusi zaidi. Mkubwa alitubusi zaidi. Lakini pia producer Shiko bila kumsahau alifanya kitu kikubwa sana kuanzia kwenye nyimbo ile ya kwanza mpaka nyimbo zingine zote zilizofuata. Alijitoa sana, alifanya kazi kubwa sana kikweli. Kwa hiyo ni watu nawashukuru, na hiyo ndo mimi story yangu kubwa kutoka Ifakara mpaka Dar es Salaam, kuishi Dar es Salaam mpaka kwenda kwa Maneke, mpaka kurekodi ya Moto, mpaka kuwa kwenye Moto Band, mpaka leo niko mwenyewe.
Yeah, na labda.